Katikati hapa kwenye nafsi, ndani ya chumba kinachoitwa moyo. Kwa hiyo ili tendo lolote lifanywe na mwili, pengine limetoka rohoni, yani ili lifanywe na mwili au lifanywe na roho, linatoka hapa katikati. Ngoja niseme tena, tendo lolote lile kabla lifanyike na mwili au na roho, hapa linapotokea maamuzi ya kwamba ile tendo lifanyike yanafanyikia kwenye hiki chumba kinachoitwa moyo. Ndio maana kwenye 4:23 Mithali anasema linda sana moyo wako, linda moyo wako, sio sana, anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani yake ndiko zinatoka nini? Chemchemi za uzima. Mwokozi Yesu na asifiwe. Kwa ni kusema kama ukiuacha moyo bila ulinzi, madhara makubwa yanatokea. Mtu akitaka kuwaua watu wa kijiji, kata, wilaya au mkoa fulani, kama ni mjanja hata hahangaiki sana, anaweka sumu kwenye intakes za maji. Akiweka sumu kwenye intake ya maji, obvious watu watakufa tu, kwa sababu huyanywi ni kweli unapikia, huyanywi ni kweli unaogea, ni kweli kabisa. Sasa kwenye kuyaogea sometimes huko huko ndo nakutumia kupigia mswaki. Kwa hiyo kama ni sumu itakuondoa, itakuondoa. So moyo unakaa hapa ndani ya kitu kinachoitwa nini? Nafsi. Na hapa kwenye nafsi sasa, kwa nini Roho Mtakatifu akasema ndani ya kinywa kwa kupitia kinywa cha Suleiman kwamba linda moyo wako? Ni kwa sababu ndani ya moyo ndiko zinakotoka mipango inafanyikiaga hapo, mipango ya maisha na kila kitu kitaendaje, kitafanyikaje. Tendo la roho, tendo la mwili linapangiwa na kufanyikia wapi? Ndani ya moyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini